Alafu hiyo theory ati nini wa madha wako parliament na nini wanapenda mavijana, wewe unaichukua gani, ukweli ama ni story tu? 'Cause nasikiaga hiyo.
Ah, ni ukweli.
Yeah.
Ni ukweli, hiyo nayo ni ukweli. Hata si parliament pekee.
Yeah.
Kuna madha wengi wanapenda vijana.
Yeah.
Hiyo nayo ni true.
Wajua unaweza jua.
Hiyo nayo ni true.
Yeah.
Mi singekuwa na self control, ah,
Wewe unaweza jua.
Yeah.
boss. So mamadhe, you see, the fact that wasa wanafanya comedy ya ma anti waharia, meaning wana exist because una portray society vile iko.
Mm. Yeah. Yeah.
Mm.
So wako wengi sana.
Oh, so nani ashai kurushia? 'Cause umesema kwa ungekuwa na self control. The oldest ashai kutry?
Hey, men wako wengi hata hey, kuna time nilikuwa naenda club, napata kimada hapo, shanitingishia keys.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa nimeenda na manzi yangu hiyo time
Mm. Yeah.
Mm.
bado sikuwa nimeanza unajua, nilikuwa na pop pop.
Yeah.
So nimeingia klabu pale, napata kimadhe hapo anatingisha key, ako na arrogance na accent fulani ya Kikuyu kwa mbali.
Mm. Mm. Mm.
And anatingishia key, "Is this your girlfriend?
Yeah.
Is this your girlfriend?
Yeah.
Ditch her. Let's go to Muthaiga." Anaanza kuniambia sijui I have cars, I have nini and my Prado and Mercedes.
Mm.
Nikaona hapa, na unajua bado niko new to Nairobi, so unajua nakumbuka kitu niliambiwa juu ya Nairobi, we Nairobi chunga.
Yeah. Yeah.
Yeah, I think hii ilikuwa my very first encounter and then ilinishtua hiyo time.
Mm. Yeah.
Then much later nikaanza kuzoea mamadhe hitting on me left and right.
Mm. Yeah.
Nikaja nikazoea.
Mm.
Oh, so hii kia ilikuwa nakutingishia ilikuwa kia gari gani?
Hata sikumbuki ilikuwa gari gani hiyo time tulikuwa unajua
Yeah. Kuzungumza kwa madharau jo ikuwa nika najua uangalia hivyo na nikademi shida.
But kile kimadhe kilikuwa na do, man. Like unajua unaweza angalia mtu hivi uone pesa.
Yeah. Yeah.
Mm.
Kuna walonuka kado.
Mm.
Ule alikuwa na pesa.
Alafu sasa shida ni upate amekuinvite hivyo na sasa hiyo bwana yake alikuwa ametravel abroad.
Mm.
Boss.
Alafu raia irudi mapema.
Nirudi mapema.
Ah, hakunaga kitu serious ka hiyo.
Hey, sasa hiyo ni encounter ingine, the exact same thing.
Yeah.
Mwingine alikuwa ananiambianga time fulani ati just come to my house.
Mm.
My husband is a white man and he's normally not around.
Mm. Mm.
Boss, unajua hiyo time nashangaa. Mimi nilikuwa nadhani naongea na tulikuwa unajua ile unaanza kuongea na msee business, then inaanza kushift kidogo kidogo
Yeah.
Mm.
kidogo kidogo.
Oh, okay. Mm.
Hey, so unajua hiyo time mimi niko at a spot because hutaki kupoteza biashara, hutaki kukua rude, but tena huu madhe anaku invite kuja kuja tufanye mambo.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Hey, ikabidi hiyo busy imeenda hivyo, man, cause uende kwa nyumba ya msee, man, the white man akona ridhe pale, anakwambia ati sijui I have 12 bedrooms in my house, you
Yeah. Mm.
Mm.
can just hide in one na asijue.
Mm.
Hizo ilikuwa hiyo time.
Zizo.
Zii.
Yeah, itakuwa ka ile ni Jack and
Hey, man.
That's like exactly that's the worst
the Beanstalk.
Niende
nini ya
Yeah.
nika
kukama up nayo. Wewe unasema tu nitakufanya huko sijui mse ulikuwa unatengeza shamba huko nje.
Mm.
But eti hide kwa bed ai.
Yeah,
Hey.
Huwezi hide.
Ah, noma noma kidogo nikuwe Ben 10, man.
itakuwa ngumu. Yeah. So, yeah.
Mm.
So hujaikuwa tempted, wewe tuambie tu kweli jo.
Afadhali.
Hujaikuwa tempted ukamwaka mbaya mbaya, acha niende. 'Cause hiyo ilikuwa before now ukuwe na dem. Like this is the one. Hujaikuwa tempted ile 'cause unaweza pata kingine ni kamzee lakini kana kaka yangu one tu hapa zi.
Mm. Mm.
Hapa tu achane.
Ah, kuna hiyo time hata bado sikuwa najulikana though. I think niko huko Kisumu.
Yeah.
Ili though si mzee, like, mzee, what do you mean?
Yeah.
But alikuwa
By mzee namaanisha amekuacha maybe andi anaingia 40s ama
40 jongori. Msee yote anaka madhangu, mi namwangalia tu kama there's no other way.
mm. Yeah.
But older na may happen.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Mi nilikuwa napendanga madem wenye si watoi. Unajua kuhandle watoi inakuanga sometimes
Yeah, najua.
Mm. Mm.
Yeah.
not true.
Oh, okay. Yeah.
Eh, there is.
Unge risk it lakini jo.
Mm.
So lazima nikuulize hizi key kwa ulikata ni key gani ungeamua kurisk?
Ki hizo zenye alinitingisha.
Yeah, vile alikuwa na anakuya wa club. So ja kuna a certain level of key uko like this is worth the risk.
Mm. Yeah.
Ama mwenyewe alikuwa anakaa vipo ama alikuwa mother vile una.
Alikuwa anakaa vipoa sana by the way.
Mm.
Mm.
But sasa shida ni simjui, man. Umekutana na msee kwa club anakutingishia makia na kuambia let's go to my mansion in Muthaiga, shakurushia hapo Ujaluo 1 2 na ni msap.
Mm. Yeah. Yeah.
Hey, nikaona hapa deal is too good, man,
Mm.
Yeah.
nikachomoka. Hey.
Hiyo ndio shida mi kuenda na yeye kwake.
Yeah, kwake, yeah.
Hey.
Yeah. Juu kama ni yeye anakuja area yangu.
Ama neutral.
Hey, hakunanga
Yeah.
Kuja pia area yako pia inaweza kuwa risky, so
kitu scary ka kwenda kwa dem.
Mm.
neutral.
Yeah.
Neutral grounds.
Scared.
Mi funnily enough area yangu ningekubali because me I'm the sort of dude wa nikaa niko na mlango chuma alafu the main door.
Mm. Mm. Mm.
Hii chuma lazima ifungwe. Ndio msaa akikuja hata kaa ni shootout, unajua kushoot chuma ni hard sana.
Ni hadi.
Unajua mbao ni pa alafu ashaingia. Chuma anaweza shoot ricochet ye mwenyewe dedi. Na
Eh,
Yeah.
check it. So itabidi tu anitafute in other ways.
eh.
Alafu na make sure hatuko in the line of fire. Unajua ile like akishoot.
Akishuti na kupata, ulishaingia underbed na mlango imefungwa.
Yeah. So yeah.
Mm.
Alafu ile niliwaambia my weapon ni ile kondiko tumetumia jo.
Okay.
Sha.
Narusha kondiko. Super gonorrhea.
Hata neza mwambia ile kondom tumetumia na hii naongeza maji. Ndio nikurushie. Kwa kila mtu atataka hiyo story jo. Oh. So kwani ulikujaga na hii, ya nini na hiyo?